Yes, mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii ya YouTube ya 5 Media, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali. Nami naitwa Uncle 5, moja kwa moja ni kuletea makala kuhusiana kwa nini mji wa Goma nchini DRC ya Congo ni muhimu na kwa nini waasi wa M23 wanautaka, huku watu kutokea pale jamii ya Rwanda wakihusishwa zaidi kuhusiana na mzozo huu. Mji wa Goma ulio mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umekuwa tena kitovu cha mzozo wa kikanda uliodumu kwa miongo kadhaa. Mapigano kati ya kundi lenye silaha linalojulikana kwa jina la M23 na jeshi la Kongo yamezidi katika eneo hilo na kuwafukuza zaidi ya watu 40,000 kutoka kwao tangu mwanzo wa mwaka huu. Lakini kwa nini Goma, mji mkuu wa mkoa huo, ni mji unaopiganiwa zaidi huko DRC ya Kongo? Hayo yote tutaweza kufahamu kupitia YouTube channel hii ya 5 Media. Tutajua kwa nini M23 ni akina nani na kwa nini wanaleta mzozo mkali katika eneo la Goma. Utajiri wa Goma uko vipi? Je, Goma ikitekwa itakuwaje? Na tayari tumeshuhudia kuona imeshatekwa. Mji wa Goma ulio mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umekuwa tena kitovu cha mzozo wa kikanda uliodumu kwa miongo kadhaa. Mapigano kati ya kundi lenye silaha nzito linalojulikana kwa jina la M23 na jeshi la DRC ya Kongo yamezidi katika eneo hilo na kuwafukuza zaidi ya watu 40,000 kutoka makwao tangu mwanzoni mwa mwaka huu. Lakini kwa nini Goma, mji mkuu huo, ni mji unaopiganiwa? M23 ni akina nani? Kundi la M23 ni kundi lenye silaha ambalo lilijitenga na jeshi la Kongo miaka 10 iliyopita kwa madai ya kuwalinda Watusi ambao kwa muda mrefu walikuwa wakilalamika mateso na ubaguzi. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanasema kuwa kundi hilo linaungwa mkono na nchi za kijirani, yani Rwanda, ambao pia inaongozwa na Watusi, jambo ambalo rais na serikali ya Rwanda imekuwa ikikanusha mara kwa mara kuhusiana na mapigano makali ambayo yanaendelea. Rwanda inasema hapo awali kwamba mamlaka nchini DRC inashirikiana na baadhi waliohusika na mauaji ya kimbali mwaka 1994 dhidi ya Watusi na Wahutu wenye msimamo wa wastani. Mwaka 2012 waasi walikalia Goma kwa siku 10 kabla ya kuiachia kufuatia shinikizo la Umoja wa Kimataifa. Baada ya hayo, kundi la M23 lilipata pigo baada ya kushindwa vibaya na jeshi la Kongo likisaidiwa na jeshi la kimataifa ambalo lilishuhudia kufurushwa kwao kutoka nchini humo wapiganaji wa M23, kisha walikubaliana kushirikishwa tena katika jeshi kwa ahadi kwamba Watusi watalindwa kama ilivyokuwa awali. Lakini mnamo mwaka 2021 kundi hilo lilichukua tena silaha nzito likisema ahadi zilizokuwa zimetajwa hazijatimizwa, jambo ambalo lilipelekea M23 tokea wakati huo wamechukua udhibiti wa maeneo mengi zaidi katika eneo la mashariki kuliko hapo awali. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanasema kwamba Rwanda ina idadi ya watu wanajeshi 40,000 wanaofanya kazi pamoja na M23 mashariki mwa DRC ya Congo. Eneo la Goma likiwa kwenye ufuo wa kaskazini mwa Ziwa Kivu kwenye mpaka wa Rwanda, Goma daima imekuwa kitovu muhimu cha siasa na kibiashara. Mji huo una zaidi ya watu milioni 1 huku kufanya kuwa ni moja ya miji yenye watu wengi zaidi huko DRC ya Congo kutokana na udongo wake wenye volkano wenye rutuba ya kihistoria. Mji huu umekuwa kituo cha biashara chenye shughuli nyingi na nchi jirani ya Rwanda. Goma ni mojawapo wa miji mikuu ya uchimbaji madini na usambaza madini yanayohitajika sana kimataifa kama vile dhahabu, bati, kolbati na koltani, na ina barabara muhimu za kimkakati za usafirishaji wa barabara za anga. Pia ina kambi kubwa ya walinda amani na Umoja wa Mataifa, swala ambalo limewavutia biashara nyingi mashariki ya kimataifa na barozi. Utajiri wa Goma. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inakadiriwa kumiliki asilimia 70 ya madini ya cobalt duniani kote, madini muhimu katika kuwezesha betri za lithium katika simu za mkononi, magari ya umeme na aina nyingi za sigara za kielektroniki. Mji wa Goma, huku ulimwengu unapojitolea kupunguza utoaji wa gesi chafu kwa kuhama kwa kutumia nishati za kisukuku, kuna ongezeko la mahitaji na vyanzo safi vya nishati kutokea katika eneo la mji wa Goma. Tishio la vita vipya vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linaweza kuvuruga ugavi wa kimataifa, kupanda kwa bei na kusababisha uhaba katika tasnia ya teknolojia na nishati safi. Je, Goma ikitekwa? Rais wa Kongo Felix Tshisekedi mwaka 2023 alisema kuwa Goma haitotekwa kamwe, ahadi zake alizozitoa wakati akiendelea kuomba kula Jambo ambalo lilifanya watu kuendelea kuwamwamini. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekataa kuhusiana na nchi ya Rwanda, jambo ambalo lilisababisha onyo kutoka kwa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kwamba mzozo wa sasa unaweza kuhatarisha kuongezeka kwa vita ya kikanda. Hayo ndiyo ambayo yamezidi kuendelea kutajwa. Sasa unaambiwa kwamba wakati M23 inasonga mbele katika eneo la mashariki, maelfu katika vijiji vidogo wanahama makazi yao kwa kuyakimbia na kuelekea maeneo mengine. Aidha, katika hospitali za karibu huko Goma, jambo ambalo hospitali hizo zimelemewa na watu wengi. Shirika la kutetea haki za kibinadamu na Human Rights Watch limeonya juu ya kuongezeka kwa hatari kwa raia, huku jeshi la Kongo likipambana na waasi wa M23, kundi la misaada ya kibinadamu linaloshutumu pande zote mbili.